Karibu Tuzo Online.
Na ndio tulivyoizoea Yanga kwamba hawazoei watu kikosi. Kipindi cha miaka miwili nyuma ilikuwa Yanga hauzoei kikosi kwamba leo ataanza nani, atacheza nani. Unaona, hapa katikati ndio wakawa wamezoea lazima kikosi kiwe kile kile. Lakini kocha amebadilisha na watu wameendelea kuenjoy mpira na matokeo watu wamepata, wamefurahi.
Imemlipa kocha kwa namna ambavyo alivyofanya.
Ya, imemlipa kwa sababu ameshinda. Kama asingeshinda lawama zingerudi vile vile kwamba kwa nini akaroteti kikosi, kwa nini imekuwa hivi. Lakini imemlipa. Ila wachezaji ambao wanapewa nafasi hasa wazawa, nazungumzia wazawa, waonyeshe uwezo. Hatutarajii kumuona Mzize anakosa magoli, yeye anakuwa katika situation kama hiyo. Mwaka huu baada ya kuondoka Mayele tunatarajia Mzize angefunga labda goli 8, 9, 10. Umeona? Of course mechi bado nyingi, lakini hatutarajii Mzize awe anafanya makosa kama hayo, yani ambayo watu kwenye jukwaa yanasema mnakaa roho mkononi muda mrefu. Amepata mpira afunge, amepata mpira afunge. Sasa tunatarajia wachezaji wazawa waonyeshe uwezo against hao yani wawape changamoto wachezaji wa kulipa.
Pengine labda kuna pressure kwenye eneo ambalo anacheza, ndio maana anafanya hivyo.
Hamna pressure. Ukiwa mchezaji kwa nini kuna na pressure kwenye eneo ambalo unacheza? Hamna pressure.
Ndio wanacholilia mashabiki wa Yanga wengi kwamba
Kibwana Shomari, kuna mtu ambaye anacheza mpira vizuri sana kwenye nafasi yake, lakini leo unaona kaingia kapiga ball mwanzo mwisho, Chief Kingalu anamuita, si ndio? Kapiga ball safi mwanzo mwisho. Kwa nini uwe na pressure? Ukipewa nafasi, ukiaminiwa, muonyeshe kocha kwamba bana, mimi nina kitu ndio maana niko Yanga. Unaona? Usitake kuonyesha kwamba kocha anafanya makosa au yuko kocha yuko sahihi kukuweka benchi. Yaani hicho ndio ambacho mimi nachoweza kuwashauri wachezaji wa especially wachezaji wazawa, timu zote yani, sio Yanga peke yake, timu zote. Yeah.
Tumeshuhudia goli nyingi zimepatikana katika kipindi cha pili, pengine rotation aliyoifanya mwamuzi, lakini pia ukizungumzia na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kama Skudu Makudubela ambaye amepata leo dakika zote 90 ka perform vizuri sana. Unadhani hii imetokana na pengine na maneno ya watu kwamba na kutokana na majibu yake ya jana ya kufanya hizo rotation za wachezaji?
Kocha hawezi kufanya rotation au hawezi kufanya eti kwa sababu watu wanasema. Kocha anafanya kulingana na game plan anayokwenda nayo. Kumbuka kwamba Jumatano Yanga na mechi nyingine kubwa ngumu ambayo ni do or die, lazima tupate ushindi ili matumaini ya kuendelea kwenye hatua za makundi yawepo. Kwa hiyo nadhani amefanya vile kwa sababu ana mechi ngumu inayokuja. Lakini yote kwa yote niseme kwamba leo namba 6 upande wa Yanga ilikuwa imekaa mahala pake. Sure Boy amecheza mpira mzuri sana, ameweza kuitendea haki ile namba. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kocha amepoteza kwa kumweka Sure Boy.
Dirisha dogo limefunguliwa la usajili na tumeona Yanga wameshaanza kusajili mchezaji mmoja kutoka Zanzibar yule. Tuambie kwa namna ambavyo umemtazama kwa mechi chache au kutoka umeanza kumtazama, ni mchezaji wa namna gani na Yanga wanakwenda kufaidika vipi na yeye?
Sijawahi kumuona kabisa akicheza mpira ule dogo.
Matumaini yako yapoje kwake?
Kwa sababu Yanga wanafanya usajili na unajua mtu akija Yanga maana yake mpira anajua. Haji tu Yanga mtu wa ovyo ovyo hivi. Akija mtu Yanga maana yake ameonyesha kiwango na anaweza.
Kwa hujapata nafasi ya kuona hata video nini?
Lakini siwezi kumzungumzia kwa sababu sijawahi kumuona. Sasa hivi muda wa kuangalia angalia video za wachezaji nakuwa sina. Sasa hivi nacheza na Excel sana.
Kutokana na umri wake pengine anaweza kuwa hazina nzuri kwa upande wa Yanga kama kina Baka Ibrahim.
Wewe unamuonaje? Mimi sijui hata umri wake ni. Mimi nimemuona leo hapa uwanjani, umeona? Kwa hata kufuatilia fuatilia kwamba amesajiliwa nani ni wasifuatilie. Sijafuatilia umri wake. Nimemuona tu leo, naona kama ana umbo dogo. Kwa Watanzania wanaweza akawa na umbo dogo lakini kama mimi bado naonekana 18 lakini mimi nina miaka 40 na kitu. Umeona?
Tumwachie Mungu.
Kwa hiyo yote kwa yote tuseme kwamba amekuja Yanga wamemwamini, tumwamini pia kwamba ni mchezaji mzuri.
Vipi lakini kuelekea kuboresha kikosi cha Yanga kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Yanga umeitazama kwa muda mrefu, wengi wanalia na mshambuliaji anatakiwa aongeze, mwingine msaidizi wa Khalid Aucho kwenye dirisha hili. Wewe unaiona Yanga, yaani unaona Yanga ifanye maboresho kwenye maeneo gani hasa?
Eneo moja tu ambalo Yanga anapaswa kufanya maboresho ni eneo la ushambuliaji. Tupate striker. Maeneo mengine yote Yanga wana complete set ya wachezaji. Hakuna cha msaidizi wa Khalid Aucho atafutwe, yupo. Kama hajacheza Mkude atacheza Sure Boy. Leo mmeona alichokifanya. Sawa. Kwa hiyo Yanga katika maeneo yote wana complete set kuanzia golini mpaka mbele. Striker tu ndo bado hapajakaa vizuri. Wapo striker, yupo Mzize, yupo na mwenzie Musonda, lakini bado hawajakidhi yale mahitaji ambayo wanayanga wengi tunayataka.
Kule kimataifa vipi sasa? Juma Tano watakuwa dimbani, wanahitaji mchezo pointi 3 wakiwa nyumbani ili waweze kujiweka sehemu salama. Unaiona Yanga labda ikisonga mbele au ikifanya vizuri kwenye mchezo huo?
Sipendi kuwa mtabiri, lakini mimi napenda Yanga ishinde kama shabiki wa Yanga, lakini kama mdau wa Yanga kwa upande mwingine huko nakofanyia kazi pia tunapenda Yanga ishinde, isonge mbele, kwa sababu inapofanya vizuri tunapata fahari na sisi kwamba kama benki kwamba tuna partner ambaye anafanya vizuri, sio? Kwa sababu NMB ana partner na Yanga kwenye zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wanapofurahi na sisi tunakuwa na furaha kwa sababu tuko partner na wadau. Kwa hiyo tunawaombea heri Yanga waweze kushinda kwenye huo mchezo.
Shukrani sana.
Asante.